Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Eliki Abeli, miaka 40, mkazi wa mtaa Msalala Road, halmashauri ya manispaa ya Geita, amekutwa ndani ya chumba anacholala akiwa amejinyonga na kuacha ujumbe maalum uliokuwa ukihusisha mgawanyo wa baadhi ya vitu anavyomiliki pamoja na pesa taslimu kiasi cha zaidi ya shilingi 300,000. Akitolea ufafanuzi huo, mmiliki wa nyumba aliyefahamika kwa jina la Joyce Njabula amesema aliingiwa na hofu baada ya kuona kijana huyo hajaonekana nje kwa kipindi cha muda wa siku 2, na hizo siku 2 huku mziki mkubwa wa redio ukipigwa katika chumba hicho, ndipo alichukua uamuzi wa kugonga mlango bila kufunguliwa na kutoa taarifa kwa viongozi wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa Msalala Road, Sostenes Kalistus, amesema baada ya kupata taarifa za kijana huyo aliwapigia simu jeshi la polisi, ambapo walifika nyumbani hapo. Za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Sasa juzi, yani huyu kijana hakaagi hapa sana, kukaa kwake ni Nyarugusu, lakini ni mpangaji wangu. Amekaa hapa ana mwaka basi. Juu amekuja ana wiki hiyo moja. Alipofika hapa amefika kawaida kama anavyofikaga, akachukua nguo zake akafua juzi, amemaliza kufua nguo zake akaanika juzi hiyo, akafagia na uwanja huu akamaliza. Jana asubuhi sikumuona, ila muziki unalia ndani ya nyumba. Nikajua yumo. Tumeshinda hivyo, limefika jioni tumelala. Asubuhi leo tumeamka, huyu mbona hajaamka asubuhi? Kunawa anavyoamkaga kwenda kunawa nje. Basi tumekaa pale sasa tunajiuliza, labda yumo, mbona muziki unalia? Na simu inalia ndani ya nyumba. Basi kidogo tu mume wangu akafika, simu ikapigwa na mama yake mzazi, anasemaje, jamani, nauliza kijana wangu yuko hapo kwenu, anaendaga Nyarugusu. Nikasema ah, huyu ngoja nimuamshe. Nikatoka huko nikaenda kupiga mlango, hodi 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 hapa, kimya, hodi hapa, jamani, mbona unaliza tu muziki wewe, ufungui mlango wakati tunakuita? Mzazi wako anakuhitaji, anakuita Mwanza huko, fungua mlango. Naona kimya, nikaona hamna, niamke niende wapi? Kwa balozi. Nikaenda kwa balozi, balozi, mimi mpangaji wangu mlango afungui, ila juzi alikuwepo alifagia na uwanja, lakini jana sikumuona, lakini leo namuamsha haamki, na mzazi wake anamuhitaji, anamuita. Hey. Basi tukatoka huko na balozi tukaenda nyuma ya dirisha, pasua dirisha tuangalie mtu yuko wapi, hatumuoni kitandani. Kwa hiyo yuko wapi sasa? Mbona hata kitanda chake hicho hapo tunakiona, lakini mtu haonekani. Haya, haonekani. Basi tutafuta sasa, balozi aseme sasa tafuteni nani tubomoe huu mlango tuangalie kilichomo ni nini, labda yumo anaumwa. Akasema sawa, bomoa mlango. Ndio tunamuona yuko amejining'iniza juu ya dari. Huyo kijana sio kusema alikuwa na maisha ya shida sana, hamna. Na kwa sababu alikuwa anauzaga mitumba, anabeba huku nguo anapeleka Nyarugusu kuuza, anaenda kwenye kazi zake, anarudi. Akirudi, akikaa Nyarugusu anamaliza hata miezi 2, anarudi hapa. Anaweza akakaa hapa wiki moja, akarudi kazini kwake. Ndio maisha yake aliyokuwa nayo.
Mimi nimeamka zangu asubuhi nikafanya mambo yangu kama kawaida. Nilipofanya mambo yangu kama kawaida, baada ya hapo jirani akaja. Akaniambia una taarifa gani? Nikasema sina taarifa yoyote kuhusu nini. Huu mtaa wetu kuna mtu kajinyonga, na mimi kuna mtu kajinyonga, wapi? Hapo kwa Mama Obo. Basi na mimi sikuwa naiana kwa sababu ni karibu, ndio nilikuwa nimekuja kuangalia tukio. Kweli nimefika kuchungulia nikamkuta kaka kajinyonga. Sasa kwa kweli inahuzunisha sana. Na ukiangalia ni bado kijana. Sasa hatujui ni kipi kimemsibu. Mimi nilikuwa naomba ushauri wangu kwa vijana, wanapopata tatizo labda wajaribu kuliweka kwa watu ili wasaidiwe, aidha wafanye namna yoyote ile kwa ajili ya kulitoa hilo tatizo. Ila lakini tatizo la kusema kwamba eti kujinyonga, sidhani kama hiyo ni sehemu moja ya kuondoa tatizo. Kwa kweli mimi sijapenda hiki kitu, kimehuzunisha sana na pia kimetuhuzunisha sana mtaa wa Msufini, hususan vijana wetu tunaotegemea ndo wanafanya mambo kama hayo. Mimi nilikuwa nawaombea tu ili jambo kwa kweli lisijirudie.
Kwa kweli maisha mnayoyachukua ninyi vijana ni maisha yaliyo na utata. Kwa sisi wanadamu tuliopo tunaona ni hali ngumu kweli kujichukulia uamuzi usiofaa. Ni hali moja ambayo inaleta utata, inaleta simanzi, inaleta hali ngumu mno.
Kwa hiyo sasa tunaona ni heri mchukue uamuzi tu wa kurudi majumbani kuliko kuweza kuchukua uamuzi wa kujinyonga. Nimepata kwa watu tu. Watu tu ndio walikuwa wanarusha habari. Basi habari nikazipata, ni mimi ndio nikaja nikachukua habari hiyo.
Hii taarifa nilikuwa nafanya kazi sehemu, nikaipata, kasikia mtu amekajinyonga kajinyonga. Sasa nikabidi nifanyeje? Niseme ngoja niache hii kazi, kwa nifanyeje? Niende nikashuhudie. Nifika pale kushuhudia, tukaambiwa kwanza tutoke kwanza, hii serikali ifanye mambo yake. Wamekuja maaskari wakaingia, wakamaliza, wakaita vijana. Maana mimi sio kijana, kuna vijana wote wakakimbia. Sisi wengine tukaingia kama sisi, tukaenda kushuhudia. Maana mimi sijamuona tangu nimefika pale. Unaona, nimefika pale kufungua, nikabidi sasa tuanze kufanya taratibu za kumtoa, kumshusha. Tukaamua kumshusha. Ile kumshusha ndo wakatoa maelezo kidogo. Tena kabla ya kumshusha wametoa maelezo kidogo, mwenye mji akasema kazi yake mara nyingi anafanyika Nyarugusu. Unaona, hapa anakuja anakaa wiki moja, wiki mbili, anatoka.
Ilikuwa ni asubuhi, mama mmoja, mama Obo, mama mwenye nyumba, akawa amekuja kuniita, kanitoa hapa kazini kwangu, akaniambia twende kwangu. Kumuuliza kuna nini? Ni nyumba imefungwa toka juzi, tunasikia tu mziki unalia, kwa hiyo hatuelewi kinachoendelea mle ndani, kwa hiyo tunaomba twende. Nikawa nimeondoka. Kabla sijafika nikampigia simu mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti twende, sikia kuna tukio. Mwenyekiti akaniambia anza nalo kwanza wewe, baadaye utanipa taarifa. Nikawa nimeteremka huko. Baada ya kufika kweli nikakuta mlango umefungwa kwa ndani. Nilichokifanya nikazunguka kwanza dirishani, kabomoa lile dirisha, kachungulia kitandani, sikuona kitu. Kaangaza pale chini, pia sikuona kitu. Baadaye mama mwenye nyumba akaniambia hiyo nyumba, chumba hicho kina kikorido, anaweza kuwa yupo kule koridoni. Kwa hiyo ikabidi nizunguke kwa nyuma. Baada ya kuzunguka nikaomba panga, nikaanza kubomoa huo mlango. Kubomoa mlango, nimebomoa. Baadaye nikawa nimefanikiwa. Baada ya kubomoa nikaangaza ndani, sikuingia. Baada ya kuangalia, baadaye ndo nikawa nimemuona huyo kijana amejinyonga. Baada ya kumuona amejinyonga, ikabidi sasa nimpigie simu mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, tukio liliopo huku kijana tayari ameshajinyonga.
Mama mwenye nyumba alitilia mashaka chumba hicho cha huyo mpangaji wake ambaye kwa majina nafikiri ni jina ninalo hapo, nadhani mtakuwa mshalifahamu, ambaye alikuwa ni mpangaji pale. Kwa hiyo alitilia mashaka kwamba anadai yeye toka jana alikuwa akisikia tu muziki ila haoni mtu anatoka. Sasa aliponiambia mimi, tulikutana njiani, nikawa na ratiba zangu, nikamwambia basi jaribu kuanza na balozi mwanzo, naye mtanijulisha mmegundua nini. Kwa hiyo ni kweli walivyoenda wakajaribu kubomoa ule mlango, wakagundua kweli kuna huyo kijana ambaye amejining'iniza juu ya kenchi na ameshafariki. Ujumbe upo. Ujumbe ule una maelezo mengi, lakini ndani ya yale maelezo hakuna sehemu inamtuhumu mtu. Hakuna sehemu inamtuhumu mtu, maana marehemu pia unaweza usiamini ameacha fedha nyingi tu, sio nyingi kwa maana nyingi sana, lakini nimezishuhudia 378,000. Wanasema ndugu, vile hela zipewe mama yake na vitu vingine vipewe ndugu zake, lakini akawa ameelekeza, sisi alikuwa na mchumba wapi huko Mwanza, apewe simu. Na hayo maelekezo wametuachia jeshi la polisi, mimi mwenyekiti na mwenye nyumba, kwa maana wale ndugu watakapokuja hayo maelekezo tunayo, hata zile barua tumeachiwa sisi.